Akisoma mashtaka hiyo mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo KENEDDY MROSO, mwendesha mashtaka kutoka TAKUKURU EUPHRAZIA amesema mtuhumiwa anakabiliwa na kesi ya jinai namba 1 ya mwaka 2019 ya kuomba na kupokea rushwa, jambo ambalo ni kinyume na kifungu cha 15 ibara ya kwanza kifungu A na kifungu cha pili cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ya mwaka 2007. Katika kesi hiyo mtuhumiwa amesomewa mashtaka mawili, moja ikiwa ni kushawishi na kupewa rushwa ya shilingi 220,000 na kosa la pili ni kupokea rushwa ya shilingi 220,000 aliyotumiwa kwa njia ya simu na Bwana Bashiru Chande ambaye ni mume wa mwalimu anayetaka kuhamishwa. Mtuhumiwa amekana mashtaka yote na hivyo kesi hiyo kuahirishwa hadi Desemba 18 baada ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo KENEDDY MROSO kukubaliana na ombi la mwendesha mashtaka aliyeomba kesi hiyo ipewe muda ili upelelezi ukamilike. Joseph Chewale, TBC.